Kuna mbukuzi wa soka Sheikh Hamis Kabwe, asalamu alaykum.
Kwa msalamu, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema ndugu yangu, mambo ndani.
Bana kwa mbinde, lakini tutalitimiza jambo leo.
Ah, wewe tena mambo yako. Twende kazi.
Lazima iwe ngumu ili wale wachache kaka.
Haya, walete kati.
Tuwalete kati. Here we go. Bana, Simba Sports Club kwenye orodha ya vilabu bora barani Afrika, nafasi katika vilabu 10 ambavyo vimeteuliwa, Simba Sports Club kutoka Tanzania ipo pale. Show me the way, Shomari Kapombe na mwenyewe yupo katika wachezaji 10 wanawania tuzo ya mchezaji bora barani Afrika. Tuanzie hapa. Hii inatoa taswira halisi kwamba Simba ni baba wa mpira Tanzania.
Yeah, of course, lazima ukubali hivyo. Utakataa vipi wakati Simba Sports Club msimu uliopita ni miongoni mwa timu nne zilizofanya vizuri zaidi barani Afrika, kwa sababu timu ya kwanza ilikuwa ni Pyramids. Pyramids chini ya Krunoslav Jurisic walifanya vizuri sana kiukweli. Wamechukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, wamechukua ubingwa wa CAF Super Cup, wamechukua ubingwa wa Intercontinental. Umeona kombe lile la mabara lile, na tulishindana na Asia, umeona, na bahati nzuri walicheza na Al Ahly ya Saudi Arabia. So ilikuwa ni timu bora kiukweli msimu uliopita Pyramids. Inafuatiwa na Berkane. Berkane na wenyewe wamechukua ubingwa wa CAF Confederation Cup wakiwafunga nani? Simba Sports Club. So obviously nafasi ya kwanza ni Pyramids, nafasi ya pili ni Berkane. Alafu nafasi ya tatu na ya nne wanagawana Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club. Hizo ndio timu ambazo zilifanya vizuri kwa msimu uliopita. Kwa maana ya kwamba timu nne, Pyramids, Berkane, Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club. Hizo ndio timu ambazo kwa kiwango kikubwa msimu uliopita zilifanya vizuri. Kwa hiyo kuingia kwenye ile category obviously wali deserve. Simba vizuri, wali deserve. Na Simba Sports Club kwa Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo ilifanya vizuri zaidi kuliko timu yoyote. Hakuna klabu yoyote ilifika kwenye hatua hiyo kubwa zaidi ya Simba Sports Club. Unakataaje kwamba ndio timu bora hivi sasa Afrika Mashariki na Kati? Unakataaje? Unakataaje kwamba Simba Sports Club ndio baba wa mpira wa Tanzania hivi sasa? Unakataaje? Umeona, in terms of mashindano ya nini? Ya kimataifa. Lakini kwa maana ya mashindano ya ndani bado utakubali kwamba Young Africans alitawala mpira wa Tanzania, kwa sababu yeye ndo alichukua ligi kuu, alichukua na kombe la TFF. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuingia kwa Simba Sports Club kwenye hiyo category ana deserve kwa 100%. Na ikumbukwe, nitoe angalizo tu.
Ndio.
Msimu uliopita Simba ndo alikuwa anatengeneza timu, alikuwa anatengeneza foundation, yani ule msingi ambao nafikiri msimu huu sasa ndo inabidi waende wakagombania sasa taji lolote la ligi kuu, kombe la TFF, ikiwezekana kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Hakika.
Msingi wake ulianza kutengenezwa msimu uliopita.
Uliopita.
Msingi wake ndo ulianza kutengenezwa. Kwa hiyo msimu huu wanatakiwa waanzie pale walipoishia na kwenda juu zaidi, kwa maana ya foundation, waende wakapaue kabisa ili kukamilisha sasa mjengo. Kwa hiyo msimu huu Simba Sports Club wanadaiwa na mashabiki zao ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la TFF, wanadaiwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa maana ya kuutawala mpira wa Tanzania bado utawapa nafasi Young Africans kwamba wameutawala mpira wa Tanzania, lakini kwa maana ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na kuliwakilisha vizuri taifa la Tanzania, Simba Sports Club hanaga mpinzani. Mimi hilo sipingi kabisa. Huo ndio uhalisia.
Tumzungumzie kidogo Show Me the Way Shomari Kapombe, mmoja wa wachezaji ambao na wenyewe ni kutokea ardhi ya Tanzania wakiwa wamepata nominee kwenye upande huo wa kutafutwa mchezaji bora barani Afrika. Watu wanajiuliza Kapombe hasa kikubwa kipi alikifanya katika mashindano yale iliyopelekea yeye jina lake likaapia pale kwenye mbele ya wachezaji wakubwa Osam Lamlao, lakini Yusuf Dayo, Imam Ashour wa Ahli.
Ukimpima Shomari Kapombe kwa takwimu za kufunga utakuwa unatudanganya. Ukimpima Shomari Kapombe kwa takwimu za kutoa assist still utakuwa unatudanganya. Yes, mabeki wamekuwa wanahusika sana siku hizi kutengeneza nafasi, kwa sababu modern football inahitaji wale mafullback waweze ku overlap, kupandisha mashambulizi.
Hakika.
Na moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye kupandisha mashambulizi kwa msimu uliopita, lakini walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye kushambulia, alikuwa ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe muda mwingi sana ulikuwa unamkuta kwenye boksi la wapinzani. Na yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anashambulia na watu sita kwenye eneo la mpinzani. Simula vizuri? Kwa maana ya wale viungo washambuliaji watatu, mshambuliaji mmoja pamoja na wale mafullback wawili. Kwa obvious msimu uliopita Shomari Kapombe alikuwa anahusika sana kwenye mashambulizi ya Simba. Akawa na overlap vizuri sana. Lakini njoo kwenye kujilinda, Simba Sports Club walikuwa na balance nzuri sana pembeni mwa uwanja.
Na kwa kiasi kikubwa sana Shomari Kapombe karibia mechi zote ambazo Simba Sports Club walizocheza alikuwa anazima dakika 90. Sio vizuri? Alikuwa na perform vizuri sana. Na hakuna beki ambaye aliperform kwa msimu uliopita hususan upande wa kulia kumzidi Shomari Kapombe. Kuanzia mashindano ya ndani mpaka mashindano ya kimataifa. Na ukitaka kulidhihirisha hilo, walishakuja mabeki wengi sana Tanzania hapa. Kila beki atakayekuja ni kwanza lazima afananishwe kwanza na nani? Na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Alikuja hapa Juma Shabani. Watu wakasema Juma Shabani ni hatari, ni bora.
Nakumbuka.
Lakini mtu wa kwanza kufananishwa naye alikuwa ni nani?
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Shomari Kapombe
Hata ya ukwasi naona pia alikuwa anafanya vizuri.
yani wewe fuatia mabeki, mafull back wote wa kulia wanaokuja katika nchi hii. Mtu wa kwanza kabisa kufananishwa naye nani? Ni Shomari Kapombe. So binafsi Shomari Kapombe amedeserve kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu wengi washategemea, washazoea kwamba hizi tuzo kubwa na tuzo tofauti tofauti wanapewa washambuliaji tu. Vipi kuhusiana na mabeki? Utawapima kwa lipi? Utawapima kwa nini? Kwa sababu numbers zinawakataa. Na ukiangalia kwenye category aliyokuwepo, kwa maana ya mchezaji bora wa mashindano haya ya Afrika ya ndani, wapo na wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Osama Lamlawi, sijui bila vizuri eh? Ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya mbele. Kwa hiyo kiuhalisia iko wazi ya kwamba hii tuzo kwake ni ngumu kuchukua, lakini kwangu mimi kitendo cha kuchaguliwa tu kuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wamechaguliwa kwenye hii tuzo, kwangu mimi tayari ni mshindi Shomari Kapombe. So anapambana sana, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana consistency ya muda mrefu na wanafanya vizuri sana. Well done Shomari Kapombe. Ni issue ya kumpongeza sana kwa sababu ameendelea kuwa bora. Mimi nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawakuwahi kudanganya umri kiukweli Shomari, kwa sababu ameanza kucheza muda mrefu sana. Na naweza nikaweka mjadala pia na nitasisitiza ya kwamba Shomari Kapombe ndio fullback bora wa kulia kuwahi kutokea kwenye nchi hii.
Na
Hakuna fullback bora wa kulia aliyewahi kuperform na kuwa na consistency ya muda mrefu na mafanikio kumzidi Shomari Kapombe.
Kabwe, tuweke sawa hapo.
So debate iko hapo.
Turudie kwa faida ya mtazamaji zaidi. Shomari Kapombe.
Ndio fullback bora wa kulia kuwahi kutokea nchi hii. Na kama kuna mtu mwingine anaweza akaja na vielelezo, akaja na facts kuhusiana na fullback mwingine yoyote bora aliyewahi kutokea wa kulia nchi hii, mimi niko tayari, kwa sababu Shomari Kapombe ana kila kitu. Ana kila kitu unachokijua wewe. Talent anayo. Amechukua ubingwa sijui wa ligi kuu mara nyingi. Kafika kwenye, kacheza AFCON akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kacheza Chani. Yaani kafanya kila kitu ambacho unachokijua wewe kwenye nchi hii. Sasa sijui ni nani ambaye unaweza ukaja kumlinganisha na Shomari Kapombe, alafu kirahisi kabisa ukawa na facts zinazoeleweka, watu wakaja wakakuelewa.
Kabwe tumalize. Simba kuwa katika hiyo nafasi pamoja na Shomari Kapombe, hii inatoa taswira gani kwenye soka letu la Tanzania, NBC Premier League?
Haitoi taswira yoyote. Haitoi taswira yoyote. Kwa sababu mimi naamini yani Yanga, Simba na hizi timu zingine kufika kwenye hizo hatua kubwa ni wao wenyewe, sio kwa sababu ya ubora wa ligi yetu. Nitakupa mfano. Jana zimechezwa mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara. Haki ya Mungu ni kituko. Wallahi, wallahi ni kituko. Ukiangalia mpira hivi unaweza ukasinzia. Jana zimechezwa mechi tatu. Kwenye mechi tatu zilizochezwa jana, na kuhakikishia mechi zote tatu ukienda kuangalia matokeo, mechi zote tatu zimeisha kwa sare. Mechi ya kwanza ilikuwa TRA walicheza na Mashujaa, sare ya bila bila. Mechi ya pili ilikuwa ya Coastal Union wamecheza na Fountain Gate, sare ilikuwa ya 1-1. Mechi ya tatu ilikuwa Dodoma Jiji na nani? Ilikuwa Dodoma Jiji na Mtibwa, sare ilikuwa ya bila bila.
Na Mtibwa Sugar, yeah.
Yaani kwenye mechi tatu yamefungwa magoli mawili tu.
Sasa si ugumu wa ligi Kabwe?
No, sio ugumu wa ligi. Kuna shida ya kiufundi mahala. Ambapo kiuhalisia sasa hiyo shida ya kiufundi kwa uwekezaji wa Simba, Yanga, Azam, tuseme na Singida na wenyewe wanakuja, wananufaika kwa sababu tayari kuna udhaifu. Sio vizuri. Sasa wao ndio inabidi wapambane kwa jitihada zao binafsi waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na sio kutegemea nini? Kutegemea ligi. Na ndio maana wakichukua wachezaji, standard ambazo wanazoset Simba na Yanga ama Azam ama sijui Singida ni kubwa zaidi kuliko hizi timu zingine, sijui Mashujaa, sijui TRA nani. Unakuta wana struggle, hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo haitoi taswira yoyote Simba Sports Club kuchaguliwa Miongoni mwa zile timu bora zilizofanya vizuri kwa msimu uliopita.
Katika vilabu 10 wanavyowania, yes.
Sio kwamba eti natoa taswira kwamba eti ligi yetu ni bora, sio, hapana, mimi siamini hivyo.
Ni wao wenyewe.
Ni ubora wa timu kama timu ndio umefanya kufika pale walipo.
Wakati Simba Sports Club tiketi zao zinaendelea kumalizika huku kwa ajili ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kule upande wa pili Jangwani wao ni free entry, hakuna kiingilio. Lakini Singida Black Star hakuna kiingilio, Azam FC hakuna kiingilio.
Pamoja Azam pia.
Huku akisikika afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kwamba wameonyesha thamani ya kumthamini shabiki. Huku upande wa pili Ubaya Ubwela Ahmed Ally yeye anasema shabiki thamani yake ni kuichangia timu yake. Hili lipoje? Tubainishe, tuweke sawa Hamis Kabwe.
Kweli kabisa. Shabiki ili klabu yake iwe na thamani zaidi ni lazima aichangie klabu yake. Huo ndio
Shabiki club ili awe na thamani zaidi.
lazima aichangie klabu yake kwa sababu shabiki alipi ada ya wanachama. Sijui unaelewa vizuri. Shabiki yeye kazi yake ni kuiona timu ikicheza pale na kufurahi. Umeona vizuri? Kwa hiyo sasa yeye anaichangiaje vipi klabu? Lazima aende akatoe kiingilio. Kiingilio. Kiingilio kuingia uwanjani. Kwa kesi ya Azam FC labda na Singida Black Stars, wao unaweza ukawapa excuse kwa sababu hawana mashabiki. Huo ndio ukweli.
Hakika hakika.
Ila kwa Simba na Yanga, Tanzania nzima imegawanyika.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga, huo ndio ukweli. Yanga wakilitaka lao, mashabiki zao watafanya. Simba wakilitaka lao, mashabiki zao watafanya nini? Watafanya. Ukisema eti umewaruhusu mashabiki kuingia bure eti kwa sababu ya kuwapa thamani mashabiki, ni uongo. Ni uongo kwa sababu hao mashabiki hao ndio chanzo mojawapo cha mapato ya klabu.
Lakini Kabwe, Young Africans ni timu ambayo inamilikiwa na wanachama.
Ndio, huo ndio uhalisia.
Wanachama wameomba tunahitaji hii mechi kwa sababu ni muhimu kwetu, tuje bure, tunaomba uongozi hivyo.
Narudia tena pale pale kusema Young Africans ni klabu ambayo inaendeshwa kwa hasara.
Young Africans inaendeshwa kwa hasara Kabwe.
Kaka, kulikuwa kuna losi ya bilioni 7 kwenye mkutano mkuu.
Yes, nakumbuka, ya nakumbuka.
Umesahau wewe? Au umesahau ndugu yangu nikukumbushe?
Lakini sio msimu huu, ule si msimu ule
Au mpaka nikupiga kofi? Sio msimu huu unaliu ulianza ni yani msimu huu na losi ya bilioni 7.
walianza, si ndio?
Msimu huu unaanza na losi ya bilioni 7.
Bilioni 7.
Simula vizuri? Yaani inabidi watafute bilioni 7 hizo, inabidi watafute sehemu waweze kupata hiyo fedha kwa ajili ya kuendesha klabu kuendana na budget, kwa sababu budget nakumbuka ilikuwa ni bilioni 30. Sio maana yake? Ila ile pungufu ilikuwa ni bilioni 7. Sasa hizo bilioni 7 unazipata wapi? Ndio unaenda kuzipata kwa mabwenyenye na nini? Siku mabwenyenye wakisema hizi timu tunazidai ni za kwetu, utawakatalia?
Kwa mtihani.
Simula vizuri.
Kwa hivyo
Kwa hiyo wenye jukumu la kuichangia klabu na mapato yote ni mashabiki pamoja na wanachama wa klabu, kwa klabu hizi za wanachama. Sasa ukisema unawapa mkianza nyinyi wanachama na klabu na mashabiki kuomba kuingia bure, hizi klabu zina generate vipi fedha? Wakati huo huo nyewe mashabiki na wanachama mna demand makocha wazuri, mna demand team club kwa maana ya klabu kufanya vizuri. Gharama za uendeshaji wa klabu wewe unazijua?
kwa namna ambavyo Ally Kamwe anajibu ni ngumu.
Toa wewe. Sasa
Lakini kuna namna anapangua mapanga yenu na kusema kwamba kwa nini mnawapangia, klabu ni ya kwao. Hii hoja ina mashiko.
klabu si kwanza tukubaliane kitu kimoja. Klabu ya Young Africans na Simba Sports Club na klabu zote za Tanzania sio klabu za hao viongozi. Hizo ni klabu za Watanzania, na ndio maana humlazimishi wala halazimishi mtu yoyote kushabikia klabu yoyote. Yaani kwa mapenzi yake tu yeye ndo anaamua mimi nishabikie Yanga, nishabikie Simba, nishabikie Azam. Si umeelewa vizuri? Kwa kama ingekuwa ni klabu ya mtu unaweza ukanipangia mimi nishabikie klabu yoyote. Si umeelewa vizuri? Wewe ni kiongozi upo pale kwa muda mfupi, unaweza ukawepo na ukafanya nini?
Kaondoka.
Ukaondoka. Sisi ambacho tunachokizungumza ni kwa mustakabali wa klabu kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu watakuja viongozi wengine pale, ya of course watakuja viongozi wengine pale.
Manufaa ya baadaye.
Wakishakuja viongozi wale wengine pale, tuongee ukweli, tuongee ukweli tu. Wakishakuja viongozi wengine pale, kwa mindset ambayo mmewatengenezea wa mashabiki, amuoni nyinyi mtawafanya wa struggle. Kwa sababu nyinyi hamwezi kukaa pale milele.